Hivi mnajua mmejiingiza kwenye nini?
Hatujajiingiza popote.
Mmejiingiza popote? Wakati chumba chenu kiko kwenye msako wa gauni.
Mzee, chumba hiki hiki ulikuja kuzisaka pesa nilipofukuzwa kwa Anti Chiku kwa tuhuma ya kuziiba, ulizikuta?
Upo na mwizi mbobezi, Abilai.
Asa mimi niibe gauni la Vene kwa maslahi gani?
Sitajuaje? Labda kama umetumwa na ndezi mwenzio.
Mzee, yani naona unisaidii chochote kile. Si ujikatae tu.
Wewe, nishabumbuluka. Unafikiri mimi kama baba yako. Nakupiganiaje sasa? Mimi nakupiganiaje?
Nyie.
Kuna nini huko mke wangu?
Vene kavamia nyumba kubwa, analisaka gauni lake, analia hatari.
Sasa huko ndipo nilipokuwa natakiwa kuanzia mama.
Unasemaje? Hivi wewe na wewe mwenzio hamuhusiki kweli? Ha? Sio unaongea tu domo bwaku kama chewa. Mtarogwa jamani, mtarogwa. Wale wametoka Lushoto mjue. Afu yule Kizuka nyinyi mnamuonaje? Ha? Mnafikiri atakubali mwanae asiolewe? Hii ndoa ina maana kubwa kwao. Inamaanisha maisha jamani. Kupitia hii ndoa wao wamebutua mjue.
Sio Kizuka tu. Huyo binti msomi. Unafikiri atawaacha? Atawageuza panya.
Mbona kakuacha wewe na yote uliyofanyia Tabu? Sembuse sisi hatujafanya.
Kwa nini unamuongelea mwenzio? Eh? Una uhakika?
Alafu sikia dogo. Mimi ni mzito. Mimi ni kigogo. Nikwambie kitu. Mimi na maruani. Muulize mwenzio.
Hebu mzee, niache bwana.
Sasa itakuwaje jamani? Eh? Jamani jamani, mimi nawapa tahadhari, mtageuzwa njiwa. Wale wametoka Lushoto.